Basi episode ya pili inaanza na Prince pamoja na bodyguard wake. Kumbuka hii ni mwendelezo wa series ya Kingdom. Kama bado hujatazama, basi bonyeza hiyo pop-up icon hapo juu, itakurudisha kuitazama episode ya kwanza uweze kuelewa kwa uzuri zaidi. Sasa Prince na bodyguard wake wanatembea kuelekea Dongnae kumwona Daktari Lee. Wanaongea wenyewe na kufurahi maana Prince ni mtu pisi sana. Prince anamwambia jamaa yake kwamba kuna jambo halipo sawa hapa, sio bure, sababu njia nzima sijasikia hata mdudu akitoa kelele, alafu tumetembea umbali mrefu mpaka sasa hivi. Anyway, wanaamua kusonga mpaka wanafika zahanati. Bodyguard anamwambia eneo hili ndipo ambapo zahanati hii hukaa, lakini mbona kama hajakaa kama zahanati vile? Kumbe Shin alitega vitu viweze waua mazombi ambao walionekana katika episode ya kwanza, alafu aje kuwachoma baadaye. So jamaa wameingia pale wanashangaa mbona zahanati kama ilikuwa uwanja wa vita hivi? Ndo bodyguard kumwambia nahisi kuna kitu kibaya kilitokea humu ndani. Jaribu kuita, hakuna mtu ambaye anaitikia. Mbele Prince akajikwaa kwenye mbao na kuanguka. Anaangalia chini hizo mbao, kuna miili ya watu kama yote imelala mule chini. Ikabidi basi wavute na kuwachunguza, lakini ni watu walioharibika sana, kama wamefariki wiki kadhaa nyuma. Basi ikabidi waite walinzi kutoka kijiji waweze kuhifadhi hiyo miili salama. Amri ikawa kwamba hiyo miili iweze kuwekwa vizuri kisha ipelekwe kwenye ofisi ya mfawidhi wa Dongnae. Lakini Prince kuona mwili wa daktari haupo, akaamua kuendelea na msako pamoja na bodyguard wake. Huku kwa mfawidhi Buempal ni sherehe tu, wakuwa na kula na kunywa, wakifurahi kuapishwa kwa jamaa kwa mfawidhi wao, na wanaenjoy sana, lakini kuenjoy kwao huko wanacheza na vitu vingine kama hivyo, lakini hata wanaochezea tu hawajala kuona jinsi matabaka yalivyo na tabu sana. Ghafla akaja messenger, mkuu, kuna jambo baya sana limetokea, vyema uje kuliona wewe mwenyewe. Anafika pale na chawa wake ni mili kibao ya watu tu imelala pale. Mkuu anauliza mnajua aliyofanya hivi? Mlinzi akasema kuna jamaa anaodhaniwa kuwa alikuja kutibiwa pale anaitwa Yongshin, tunahisi ndio aliyewaua. Basi mfawidhi akaamuru kwamba hawa watu waweze kwenda kumtafuta, yani askari. Askari wengine kutoka Hanyang wanamtafuta Prince wammalize. Huku Prince kaingia kijiji kingine anamtafuta Daktari Lee. Hicho kijiji kuna jamaa ambaye yeye ndo alikuwa akisambaza dawa kwa Daktari Lee. Walipomuuliza maswali mawili matatu akasema mimi najua tu kwamba kuna nesi alikuwa anahudumia pale zahanati. Umesema nesi? Ndio, alikuwa akitafuta tu ua fulani ambalo linaaminika kwamba hilo ua linawafufua watu. Atakuwa ametoka hapo kwenda huko Frozen Valley na atakuwa amegandia huko huko. Basi wajumba akatoka wakafunga safari mpaka huko Frozen Valley. Kufika kule wakamkuta kule yule mwanamama yuko pale. Wanamuuliza Daktari Lee yuko wapi? Anaambia tu Daktari Lee alishindwa kupona kwenye ile janga pale zahanati. Alichokuwa akisema yetu ni kwamba ua limeleta maradhi huko Hanyang na hapa zahanati. Prince anashangaa. Wewe, kwa hiyo ua ndo limeleta haya yote hadi pale zahanati? Nesi anauliza zahanati? Kwani mkuta watu wamekufa pale? Bodyguard anambia ndio, tumewapeleka ofisi ya mfawidhi kuwafanyia uchunguzi zaidi. Wale watu hawajafa jamani, haiwezekani. Zahanati huku Yangshin anarudi kuwachoma moto wale watu, anakuta hao watu hawapo. Anaanza kuuliza watu ambao wako pale kwamba jamani, watu wako wapi? Sini na ama mpaka kwa mfawidhi wanastadi ile miili ambayo imeletwa pale. Mganga wa pale anasema hawa ni kama vile wameng'atwa alafu na mwanadamu. Watu wamezingira wanashangaa, ndio Shin akatokea pale, askari wanataka kumshika sababu anatafutwa kwa kosa la kuua hao watu. Anasema tu kwanza kwa sasa tuwachomeni hao watu afu tutaongea baadaye. Akaanza kuchoma miili ya watu, raia wanashangaa tu, aigo, wakambananisha na kumfunga. Huku Nesi na Prince na bodyguard hawamuelewi Nesi, yani mtu aliyokufa anafufukaje? Mfano uliwahi kuona wapi? Ndio mwanamama anaeleza kwamba daktari aliniambia kwamba kuna mtu huko Hanyang alimfufua kwa jani la fufuo, lakini yule mtu hakufufuka kama mtu wa kawaida, akaja kama jini hivi. Prince anamuuliza hawa watu wakifufuka huja na harufu mbaya na kelele kama wanyama hivi? Nesi anamwambia ndio, tena mengine hapo kwenye jono ya daktari pale zahanati. Jamani, naombeni mniamini, tuondoke hapa tukapunguza hayo madhara. Basi farasi zikatembezwa kwa hii zahanati na kwa mfawidhi wakaokoa jahazi. Prince yuko pale kwa zahanati kwanza apate jono ya Daktari Lee, ila kufika pale akakutana na askari wa mfalme wanaofanya kazi chini ya malkia. Sasa wanaambia baba mdogo, tuko hapo kukamata kwa kosa la uhaini ukaliwajibikia kwa amri ya malkia. Lakini mpaka hapo Prince hakuna kitu ambacho kilikuwa cha mzuia kuendana na misheni yake. Basi wakaanza kuzichapu mle ndani, wamepigana sana mapanga mpaka sio vizuri. Sini ikamea kwa Yangshin, kawekwa mtu kati aseme kwa nini kaoa watu wote. Anawaambia jamani, niwaambie mara ngapi, hawa si watu wa kawaida, ni majini. Huyu jamaa kachanganyikiwe, tembezeni bakora. Mkuu, mimi daktari kutoka zahanati. Ndio ikawa pona yake. Anaosema ni kweli, hawa watu hawajafa, sio muda wanaamka. Naomba muamini tafadhali. Hawa wamepoteza akili, hebu kamata afu kawafungie huko. Mkuu, tafadhali waondoe watu wa mapema sana. Hawajakaa sawa. Mlinzi akaona mmoja kaamka, na wengine walipoona ni kama hawaamini hivi, wakamweka chambo mlinzi mmoja, wewe mfunue huyo. Jamaa anaogopa, kama mita zake 100, yuko na fimbo, tumia mkono wako wewe, mbona mpuzi sana. Jamaa anafunua tu hivi, mtu anaamka kama katoka usingizini. Jamani, ni mke wangu jamani. Watu wanamzuia, haelewi. Yeye akamfuata mpenzi wake, akapigwa meno ya shingo, hakuna aliyebaki, kila mtu na njia yake.
Huku zahanati Prince na askari wa mfalme wakaanza kuona mtiti wao. Jamaa kwenye sanduku kaamka, akaanza kuwavamia. Mlinzi wa mfalme akatafunwa, ikabidi Prince amkate kichwa ili aweze kupona. Basi sinema yaisha, anakimbia kwenda sehemu ya usalama zaidi mpaka pale atakapopata namna nyingine ya kujua ambacho kinaendelea. Asante sana kutazama hii recap. Tomorrow itakuwa zamu ya episode ya tatu ya sinema hii ya horror inaitwa Kingdom, ambapo maamuzi ya wachache wajinga yaliathiri nchi nzima. Usisahau ku like, comment na kushare pia, ila kama ni mara ya kwanza basi usisahau kusubscribe kwa miongoni mwa familia. Asante.